Juu katika tambarare za Afrika, jitu analala. Mlima Kilimanjaro, volkano kubwa na ya fahari, inaonekana wazi katika mandhari. Haikuwa hivi kila mara. Miaka milioni iliyopita, jitu huyu mpole alikuwa moto mkali. Milipuko mitatu mikubwa ilichonga umbo lake la kipekee na kuacha vilele virefu tunavyovijua leo. Kibo, kilele kirefu zaidi, bado kina uwezo wa kuwa na shughuli za volkano. Mawenzi na Shira, wasindikizaji wake, wanasimama kama ushuhuda kimya wa historia ya moto ya mlima huu. Miteremko ya Kilimanjaro ni kama shuka la maisha. Kuanzia misitu minene hadi majangwa ya Alpine, kila eneo ni makazi ya mimea na wanyama wa kipekee. Mlima huu ni chanzo muhimu cha maji, ukilisha mito na vijito vinavyosaidia maisha katika tambarare zinazoizunguka. Kwa karne nyingi, watu wa eneo hili wameishi kwa upatano na mlima huu mkubwa. Wamepanda miteremko yake, wamelima kwenye mikondo yake na wameheshimu uwepo wake. Kilimanjaro si mlima tu, ni ishara ya ustahimilivu, chanzo cha maisha na mwangaza katika tambarare za Afrika. Mvuto wa Kilimanjaro unaenea mbali zaidi ya Afrika. Hadithi za kilele chake kilichojaa theluji, tofauti kabisa na joto la savana chini, zimewavutia wachunguzi kwa karne nyingi. Mnamo mwaka 1889, dunia ilishikilia pumzi yake wakati Hans Meyer na mwongozo wake Yohani Kinyala Lauwo walipoanza safari ya ujasiri. Walilenga kilele, jambo ambalo wengi walidhani haliwezekani. Safari yao ilikuwa imejaa changamoto. Hewa ilizidi kuwa nyembamba, baridi kali na miteremko ilijaribu dhamira yao, lakini azma yao haikuyumba kamwe. Baada ya siku kadhaa za kupanda kwa shida, hatimaye walisimama kwa ushindi juu ya paa la Afrika. Habari za mafanikio yao zilienea kama moto wa nyika. Kilimanjaro, ambao hapo awali ulifunikwa na hadithi na ngano, sasa ulikuwa ishara ya kimataifa. Simulizi la Meyer liliibua mawazo ya watalii na wapenzi wa mazingira. Mlima wa mwanga ukawa kivutio kwa wapandaji waliokuwa na hamu ya kujaribu uwezo wao dhidi ya miteremko yake yenye changamoto. Kwa milenia nyingi, barafu za Kilimanjaro zimekuwa ziking'aa chini ya jua la ikweta. Mito hii iliyoganda, iliyoundwa kutokana na theluji iliyoanguka kwa karne nyingi, ni chanzo muhimu cha maji kwa tambarare zinazoizunguka. Hata hivyo, majitu hawa wa barafu wako hatarini. Tangu mwanzoni mwa miaka ya 1900, wanasayansi wameona kupungua kwa kasi kwa ukubwa wao. Mhusika mkuu, mabadiliko ya tabianchi. Kadiri hali joto ya dunia inavyoongezeka, barafu zinayeyuka. Kiwango cha upotevu kinatisha. Ikiwa hali hii itaendelea, wanasayansi wanatabiri kwamba Kilimanjaro inaweza kuwa haina barafu ndani ya miongo michache ijayo. Hii itakuwa janga sio tu kwa mlima, bali kwa ukanda mzima. Matokeo ya kupoteza barafu za Kilimanjaro ni makubwa. Mito na vijito vinavyolishwa na maji yanayoyuka kutoka kwenye barafu vitapungua na kuathiri kilimo na upatikanaji wa maji safi. Wanyamapori wanaotegemea vyanzo hivi vya maji watakabiliwa na wakati ujao usio na uhakika. Usawa dhaifu wa mfumo ekolojia wa mlima huu uko hatarini. Hali ngumu ya Kilimanjaro ni ukumbusho mkali wa ulazima wa kushughulikia mabadiliko ya tabianchi. Mlima huu mkubwa, ishara ya uzuri wa asili wa Afrika, unatoa tahadhari. Ni wito wa kuchukua hatua kwa ajili yetu sote. Hatuwezi kusimama tu na kutazama wakati alama hii muhimu inapotea mbele ya macho yetu. Kupunguza uzalishaji wetu wa hewa chafu ni muhimu sana. Lazima tuachane na nishati ya visukuku na kukumbatia vyanzo vya nishati mbadala. Kuunga mkono shughuli endelevu kama vile upandaji miti na usimamizi bora wa ardhi ni muhimu. Kila juhudi, bila kujali jinsi ilivyo ndogo, inaweza kuleta mabadiliko. Hadithi ya Kilimanjaro si tu hadithi ya uharibifu wa mazingira, ni hadithi ya matumaini. Kwa kutoa ufahamu, tunaweza kuhamasisha hatua. Kwa kushiriki ujumbe huu, tunaweza kuhamasisha harakati za kimataifa za kulinda sayari yetu. Wakati wa kuchukua hatua ni sasa. Mustakabali wa Kilimanjaro na kwa hakika sayari yetu unategemea hilo.